Msikilizaji, ninakutabiria kuanzia sasa, Mungu akungojeze, Mungu akuongoze katika njia ya kufunguliwa kwako, katika eneo la baraka yako, ili kusudi usibaki kupoteza muda chini ya uvuli ambao hautakusaidia. Ni heri ukaenda sehemu ambayo itakayokusaidia, na huko ndipo utakapobarikiwa. Biblia inaniambia kwamba mtu mmoja alikuwa anaitwa Andrea nduguye Simoni, alikuwa ni mtumishi wa Yohana Mbatizaji, lakini siku zote alikuwa akiitwa tu mfuasi wa Yohana Mbatizaji na mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Lakini siku moja alipogundua Yesu anapita, na Yohana Mbatizaji ndiyo alimwambia Yesu ndio huyo anapita, akaamua kumfuata Yesu. Baada ya kumfuata Yesu akabadilika, akainuliwa. Yule Andrea nduguye Simoni hakubaki tena kuwa mwanafunzi, aligeuka akawa mtume wa Yesu. Maana yake upako wa kuwa mtume hakuwa nao Yohana, alikuwa nao Yesu. Kuna watu umekaa chini ya uvuli ambao hautakusaidia. Utagombana nao mpaka lini? Utatafuta wa kurecognize mpaka lini? Utatafuta wa kutambue mpaka lini? Wa kukubali mpaka lini? Wakati hawana upako wa kukusaidia kukutoa katika eneo hilo na kukuingiza katika eneo la ndoto yako. Ninakusukuma sasa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu ikupeleke chini ya uvuli wenye upako wa kukusaidia kukuinua, kukutoa katika dhiki. Umetoa sana sadaka, umeomba sana hapo, lakini bado umebaki vile vile. Mimi ninakwambia ipo neema ya Mungu itakayokusaidia siku ukitoka chini ya uvuli huo na ukaenda katika uvuli mpya, neema ya Mungu itakuinua. Maana hapo hapana neema ya namna hiyo. Si kwamba si mahali pa Mungu, hapana, ni pa Mungu. Yohana ni mtu wa Mungu, lakini hajapewa neema ya kuondoa giza na uvuli wa mauti. Mimi nakutabiria utatoka hapo, ukisimama baadaye utaona neema ya Mungu na itakufanikisha. Acha Mungu akuongoze katika jina la